Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo naitanga sauti ya mbingu. Haleluya. Salimie kwa salamu ya kimataifa. Mnatamalaki, mnang'aa, mko smart. Hebu guza mtu mwambie uko smart. Salimia mtu. Msisalimiane mkiwa mmekaa, salimiane mkiwa mmesimama, mwambie uko smart. Mwambie unakaa ahadi za Bwana, unakaa ahadi za Bwana. Mwambie anakaa vizuri. Haleluya. Uko smart ndugu yangu. Salimiana tu na mwenzako, mwambie anakaa ahadi za Bwana, anakaa ahadi za Bwana, anakaa mtu ametoka mbinguni asubuhi akateremka mahali hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu kidogo tushangilie. Nataka wajue tumerudi form. Haleluya. Nataka wajue tumerudi form na lazima waungane na sisi. Haleluya. Na wasipoungana na sisi, kwa sababu hii gari ni kutoka sasa inatoka. Haleluya. Haleluya. Kila mtu afanye mkono yake namna hii. Hii gari ni kutoka inatoka. Haleluya. Ni kutoka inatoka. Haleluya. Na lazima waungane na sisi. Haleluya. Na wasipoungana na sisi na wajaribu kupigana na sisi, moto wa Bwana utawachoma. Haleluya. Mimi nataka wajue tumerudi form. Haleluya. Nitasema Yesu na nyinyi mnasema moto. Haleluya. Haleluya. Mko tayari kufanya namna hii, namna hii, namna hii? Mtu wa keyboard umeruhusiwa kupiga keyboard. Umeruhusiwa. Mpaka nikwambie uache. Haleluya. Fanya namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Haleluya. Nitasema Yesu. Nitahesabu mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Nikisema Yesu, mnasema moto, moto mara tatu, sawa? Moja, mbili, tatu. Yesu, Yesu, Yesu. Thank you, Lord. Kaeni chini. Hallelujah. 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 Wacha niwaambie kitu. Kutoka asubuhi, nyinyi ndio mmechokora. Haleluya. Nasikianga nawaka moto. Haleluya. Na kwa sababu nilipata watu wanawaka moto, kwa hivyo na mimi nikaambia mbingu, weka moto ndani yangu. Haleluya. Mimi najua Yesu amefanya. Mimi najua Yesu amefanya. Mimi najua. Haleluya. Haleluya. Hata sijali muda. Ametenda. Ametenda. Na sikufi mpaka nishuhudie, nishuhudie, nishuhudie yale ambayo anaendelea kutenda. Haleluya. Haukufi. Hatutakufa na tutachoka tukiendelea kuona yale anaendelea kufanya. Kuna jambo anaendelea kutenda. Kuna jambo anaendelea kutenda. Haleluya. Unasikiza? RGC Mwihoko 2. Leo tuko tarehe ngapi? Haleluya. Tuko tarehe ngapi? 20. Haleluya. RGC Mwihoko 2 ambayo tuko tarehe 2, tarehe 20. Zero pale ndio imekosekana. Haleluya. Kuna kitu nataka nikwambie. Haleluya. Hebu nisomee Genesis 28:15. Before I start anything, there is something that I want to say. Genesis 28:15. Kuna kitu Mungu alimwambia Yakobo. There is something God told Jacob. And I don't know the reason why God told Jacob haya maneno. Na maana ya kumwambia Yakobo haya maneno, pengine Yakobo kuna kipindi alikuwa anapitia kigumu, lakini Mungu akaamua kumtia nguvu. Na mimi naamini ya kwamba Mungu aliongea haya maneno ili amtie Yakobo nguvu, hata vizuizi, hata mawimbi yakija, hata akipitia kwa mabonde, hata shida zikiwa namna gani, alitaka akili zake zijue ya kwamba Yesu Mungu yuko pamoja na yeye. Hebu tusome.
Mwanzo 28:15 nasema ya kwamba tazama, mimi nipo pamoja nawe,
Tazama, mimi niko pamoja nawe,
nitakulinda kila uendako,
nitakulinda kila uendapo,
nami nitakuleta tena mpaka nchi hii,
nami nitakuleta tena mpaka nchi hii,
kwa maana sitakuacha
kwa maana sitakuacha.
hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Anamwambia kwa tafsiri ile kila mtu anaelewa. Anamweleza, anamwambia mimi ni Mungu wako na sitakuacha, kwa sababu mimi ndio nilikutoa huko. Hivyo basi sitakuacha mpaka yale niliyoahidi yatendeke katika maisha yako. Haleluya! Hiyo mtasikia, hamjasikia? Anasema hivi, sitawacha mpaka kile nilichoahidi. Akichoahidi kuhusu maisha yako, alichoahidi kuhusu maisha yako, atakuacha mpaka kitendeke katika maisha yako, mpaka kitendeke. Anaahidi atakuinua, basi atakuinua. Akiahidi atakupa kazi, basi atakupa kazi. Kwa hivyo atakuachilia, ataacha maadui wakumalize mpaka kile alichoahidi kisimame. Harajisi myokoto. A day like today, there is a day like today. Utatafuta kiti kwa hii kanisa
Jesus, amen.
kikosekane.
Amen.
Siku kama leo, kuna siku itafika tutajulikana kwa sababu ya ibada yetu.
Amen. Hallelujah.
A day like today, kuna mtu atakuwa hawezi pita pale kwa sababu ya ile ibada inaendelea mahali hapo.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
A day like today, watoto wetu watajulikana na ulimwengu.
Amen. Yes.
They are righteousness, wanasimamia utakatifu.
Amen. Amen.
Na kuna siku itafika kanisa itafutwe, ila RTC Yokutu ndio itakuwa inatafutwa.
Amen. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Kuna kitu Mungu anataka kutenda. Haleluya! Mtumishi, there is something God wants to do.
Hallelujah.
And he doesn't need to ask anybody. He doesn't need any assistance. Ndio afanye. He will do. He doesn't need any instruction ili afanye katika maisha yako, katika huduma. He doesn't need any instruction. He doesn't need any orders. Hakuna orders. Hakuna orders. He will do. Hallelujah.
Amen.
As long as you live, Mungu atakuacha, atatembea na wewe mpaka aliyoahidi katika maisha yako itendeke.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Hallelujah. Amen.
Let me preach.
Let me preach. Niruhusu tu nihubiri. Mimi kile naona, natamani Bwana awafungue macho muone.
Amen.
Natamani Bwana afungue macho muone. Hallelujah. Acha niwaambie, if you don't know, and let me repeat it again here. God has blessed you with a servant of God. Mungu amewabariki na mtumishi wa Bwana mzuri, hana sarakasi. Haleluya. Na hawafanyi hata nyinyi muhangaike. Let me show you. There are those churches, they are paying the rent. Haleluya.
Amen.
Kuna makanisa wanalipa rent, na kila mwisho wa mwezi mshirika anakuja na 500, 300 anaekelea pale kwa ajili ya kulipa rent. But this man has a grace in him. Kuna neema kubwa iko ndani ya mtumishi wa Bwana. Imagine mimi tumejuana na yeye miaka 2 na nikaambia Mungu neema iliyosukuma mtumishi Reverend Kyle akapata land ya kuweka huduma, pia na mimi natamani nisukume. Na baada ya kuomba hayo maombi, hata hatukumaliza miezi 3, God, he answered my prayer. He answered my prayer.
Amen.
God has blessed you with the man of God. Msimchukue hivi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Msimchukue hivi. Hallelujah.
Amen.
And I'm very happy to be associated with him. Hallelujah.
Amen.
Mpaka wengine wananiuliza mbona unamtafuta?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi hata nasemanga heri hizi kanisa ziko chini, heri hapa ambapo nitapata neno langu la majira. Hallelujah.
Amen.
Makanisa zingine wanahubiria watu kulingana na mioyo zao, kulingana vile wanavyotaka. But I've witnessed something in this man of God.
Amen.
Let me tell you, mimi nimeshuhudia kitu. Kuna kitu mimi naona na natamani Bwana afungue macho muone kile naona. Ambie Bwana akufungue macho. Haleluya. Umesikia vile amesema kuna siku itafika tuabudu na tuimbe na tuende nyumbani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sifa, worship, a heavy worship, a great worship, a worship that can change a village.
Mm. Yes. Yes.
Tuwe na ibada ambayo inaweza badilisha hiki kijiji.
Yes.
Ibada itafikia wazee na pia wale watu wagonjwa wamelala kwa manyumba, wakisikia ibada ile inaendelea mahali hapa, wanaamka wanasema, heri hatutangoja tukufie mahali hapa, heri hapo nasikia sauti ya Mungu, twende tupone. Walikaa wote waende, na walikuwa na ukoma, na wakasema hatutakufia hapa kwa sababu ya njaa, na walikashikana wakielekea, na Mungu akawatangulia. Walipokuwa njiani wakienda, maadui wanasikia hao ni maelfu ya watu wanakuja, ila ni watu wawili, watu wanne. Haleluya! God will change your story. Hallelujah.
Hallelujah.
God will change your story.
Amen.
I have few minutes, but I have a great message for you. Hallelujah.
Amen.
So mimi nataka tu pay attention. Ya muhimu tu nataka tega sikio. Hallelujah.
Amen.
Ya muhimu ni tege sikio. Hallelujah.
Amen.
Now because of time, let me pray and then we start the message of today. Tutaenda haraka na Mungu atawabariki. I'm very happy about it. Hata ningefika hapo na nione na nirudi nyumbani, ningeridhika tu, kwa sababu nyinyi ni mashujaa wa Mungu, mashujaa wa imani. Father, thank you for this wonderful morning that you have given to us. Thank you for your love, for your grace, for your divine protection.
Yes.
I'm here as your servant. Kama mtoto wako, nimeleta ujumbe ambao umenipa ili niletee watu wako neno lako. Naomba Roho wako ashuke, tupitishe ujumbe huu pamoja. Bwana, shuka, nishike mkono, tuma ufunuo wa kutosha kwa ajili ya watu wako. Ninapoenda kusoma, wacha iwe ya baraka katika maisha yao.
Waoshe Bwana, watakaze wa mama, watakaze wa baba waliotuko nao mahali hapa, watakaze watoto wetu, watakaze wasichana wanapoenda kusikia neno, wacha iwe ya baraka.
Yes.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
I don't know whether today nitahubiri ama nitafundisha. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka yote iambatane na mimi. Haleluya.
Amen.
Ile mimi natamani usilale. Sawa.
Amen.
Wewe sikiza tu.
Yes.
Chukua ile yako. Chukua ile yako.
Ndio.
Zinaweza kuwa zote si zako, lakini chukua ile yako. Haleluya.
Amen.
Twende Waamuzi chapter 6 kuanzia mstari wa 7. Judges in English. Waamuzi kwa Kiswahili na kwa Kizungu ni Judges. Mwamuzi. Yesu ndiyo mwamuzi. Haleluya.
Amen.
Judges chapter 6 verse 7 mpaka 30. Let me read first, and then you listen careful. And the more you are listening careful and you are following well, that is where you get the revelation. Before hata nimalize na nianze kuhubiri utakuwa na ufunuo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno ni mimi tu nasoma, ufunuo ni wa kila mtu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi tu nahubiri, baraka ni ya kila mtu. Haleluya.
Amen.
Waamuzi 6 mstari wa 7 mpaka wa 30 inasema, kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midianites, Bwana akamtuma nabii aende kwao wana wa Israeli, naye akamwambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi nimewaletea nyinyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea. Nami niliwafukuza watoke mbele zenyu, nami niliwapa nyinyi nchi yao. Kisha nilipowaambia mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambaye wakati katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya moloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali ya Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo. Hebu underline hiyo. Gideoni alikuwa anapepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidianite. Haleluya. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe shujaa. Haleluya. Underline hiyo tena. Bwana yu pamoja na wewe shujaa. Kama uko na Biblia ni yako, naweza underline. Gideoni akamwambia Bwana, Ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yupo pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yupo wapi matendo yako ya ajabu uliyotuahidia baba zetu, akisema, je, si Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midianite. Bwana akamtazama akasema, enenda na kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli kwa mkono ya Midianite. Je, mimi niliyekutuma? Haleluya. Akamwambia Bwana, nitakuokoa kwa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Wacha nifikisha hapo kwa sababu ya time, tutaendelea. Haleluya.
Amen.
Katika Haya maisha, haleluya. Mungu anisaidie tu. Haleluya. Katika chini ya nchi ama hapa duniani, kila mwanadamu aliyezaliwa anakuanga kwa kusudi ya Mwenyezi Mungu, na anapozaliwa mbingu linakuanga limeandaa na limetengeneza kusudi lake. Haleluya.
Amen.
Hebu sikia, kwanza kabisa, kabla hujazaliwa, kusudi lako huku duniani ndio huwa linazaliwa kwanza, ndio wewe ufuate, ndio ukatimize yale malengo ya kimbingu yameweka ama mikakati ya kimbingu ya wewe kuzaliwa.
Yes. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ina maana kila mwanadamu amezaliwa, kuna sababu yake kuzaliwa, kuna kusudi ya Mungu kuzaliwa. Haleluya.
Amen.
Hebu sikia hii, before niingie sana.
Yes.
Leo nazungumzia kuhusu shujaa amejificha kwa sababu ya vita. Haleluya. Shujaa ambaye amejificha kwa sababu ya vita. Haleluya. Shujaa ambaye amejificha kwa sababu ya vita. Nataka ni kitu ingie kwa kichwa chako. Shujaa ambaye amejificha kwa sababu ya vita. Kila mtu ambaye ameitwa na Mungu, hasa wakati umeokoka, mbingu huwa linakufanya kuwa shujaa kwa makusudi ya kimbingu. Ndio ili ufanyie mbingu kazi, lazima ndani yako kuwe na nguvu ya Mungu, lazima ndani yako kuwe na roho wa Mungu. Haleluya. Sikiza hapa. Gideon, sema Gideon.
Gideon.
Sema Gideon.
Gideon.
Gideon alizaliwa kwa kusudi ya kukuja kusaidia familia yake, lakini Gideon hakujua ya kwamba kusudi lake la kuzaliwa lilikuwa ni kukuja na kuokoa familia lake. Na sababu yake kuzaliwa, ingawaje yeye alijua yeye ni mnyonge, lakini ndani yake kulikuwa na shujaa. Haleluya!
Amen.
Kulikuwa na shujaa ndani yake aliyetengenezwa na mbingu. Na huyu jamaa amezaliwa kwa kusudi la kimbingu, na kusudi la kimbingu ndio huwa inazaliwa kwanza. Haleluya!
Amen.
Hebu nikwambie kitu. Ndio wewe uzaliwe, kusudi ya mbingu ndio ulizaliwa. Ndio ukishazaliwa unaunganishwa nayo, ndio utumikie mbingu kulingana na mikakati ya kimbingu. Gideon amezaliwa na alizaliwa kwa kusudi ya kimbingu ili akuje kupigania familia yake. Na ili shujaa azaliwe, andika mahali, ili shujaa azaliwe lazima kuwe kuna watu wamelia, lazima kuwe kuna watu wako katika utumwa. Haleluya! Huyu shujaa alizaliwa kwa sababu watu wao mbingu liliona ya kwamba siku kama leo kuna wakati watakuwa katika utumwa, kuna wakati watahitaji Mungu. Na basi jamaa akatengenezwa ili akuje kutumika kuokoa familia yao. Na huyo shujaa ambaye yeye hakujua kama ni shujaa, alienda kujificha vita ambayo alikuwa ameandaliwa. Haleluya! Hebu imagine, mimi ndio natakiwa hapa vita ikitokea niwapiganie nikiwa na mtumishi, na tusimame tupigane vita. Lakini sisi wakati vita imetokea, mimi na mchungaji Bible kwa tumepotea, tumeenda. That was the situation of the people of Israel.
Jamaa ameandaliwa pale akuje awasaidie, lakini ule jamaa ameandaliwa akuje awasaidie, amekimbia akaenda kijijini kupepeta ngano. Haleluya, haleluya! Shujaa ambaye ameenda kujificha kwa sababu ya vita. Kufikia hapo tuko sawa? Niendelee. Sasa jamaa ameandaliwa hakuje abebe mzigo wa kesho ya wana wa Israeli, hakuje apigane vita zile walitakiwa wapigane. But this man, he doesn't know whether yeye ni shujaa wa kimbingu, ya kwamba kabla hata hajazaliwa na hata akiwa kijijini kwao, Mungu alikuwa tayari ashamwandaa kama shujaa wa vita. Lakini akiwa pale, yeye hajui kama yeye ni shujaa. Yeye hata hana roho wa Mungu ndani yake, hajui kuna kitu ya kimbingu kimewekwa ndani yako. Hebu sikia, wakati ulizaliwa, haleluya, hii neno haikuwa tu ya Gideoni peke yake, ni neno mpaka yetu. Wakati ulizaliwa, kusudi lako kwanza lilizaliwa. Haleluya. Kuna shujaa mahali hapa atakiwa afanye ibada ama worship, praise and worship iwe mzuri zaidi, lakini bado yeye amejificha. Kuna wahubiri hapa, international preachers, lakini hawajui, wameenda wakajificha kijijini, wakaenda wakajificha kwa exes zao, lakini wao watakiwa wanahubiri great message of God, lakini wao wamejificha. Pastor, kuna watu wako hapa watakiwa wakusaidie kazi, lakini bado wao wamejificha. Shujaa ambaye amejificha kwa sababu ya vita. Haleluya! Sasa baada ya huyu jamaa kutojielewa na kuona wana wa Israeli wameungua sana kwa sababu ya utumwa, na walipitia kipindi kigumu sana, na walikuwa majira mabaya sana. Wana wa Israeli walikuwa wanapanda hata ngano, zile vitu walikuwa wanapanda pasi, na hao Midianites wanakuja wanang'oa chakula, wakivuna inachukuliwa na Midianites. So it means katika majira waliokuwa yalikuwa majira magumu sana, walikuwa na muda mrefu na muda mgumu sana, lakini ilifika mahali wakaona ya kwamba lazima mbingu iwasaidie. Haleluya! Usikaushwe, maisha yako isikaushwe, ila kuna mahali kuna msaada wako. Haleluya! Imagine Mungu ana msaada wako na maisha yako inakaushwa. Sasa ilifika mahali the people of Israel, haleluya, wakaona ya kwamba hii imefika mwisho na wanahitaji msaada wa Mungu. Kuna wengi wetu tumefika mwisho na tunahitaji msaada wa Mungu, but we don't know what to do. Lakini ametupa nafasi ya kumulilia, tumweleze shida zetu ili atusaidie, ili atumane. Andika mahali, Yesu ama Mungu ukimulilia huwa anatumana. Haleluya! Mungu ukimulilia huwa anatumana. Wakati shida zimekulemea, wakati umefinyiliwa kukona, wakati maisha yako imekaushwa, huwa anatumana wajumbe wakuje na ujumbe wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hivyo wana wa Israeli wakamulilia Mungu na wakamwambia Mungu, tumepitia kipindi kigumu. Na kilichofanya Gideoni azaliwe, alizaliwa ili akuje kuokoa wana wa Israeli. Lilikuwa ni kusudi la mbingu huyu jamaa azaliwe, ndio wakati wana wa Israeli watakuwa na kipindi kigumu, hawezi kuinuliwa Akiwa shujaa, already mbingu ilikuwa zimeshamfanya shujaa, ndio ili ainuliwe aweze kuwatoa katika utumwa. Biblia inasema walihangaika sana kwa sababu ya utumwa. Kuna kipindi kigumu walipitia. Midianites, they were the enemies of Israel. Hao walikuwa maadui wa Israeli na walikuwa wanawafunganisha hapo kila mara. There is a time even the people of East, nani, the Midian Amalekites, hao watu waliachwa hapo katikati. Lakini mbona hawa watu wahangaike na ni watu Mungu anawapenda? Mbona hawa watu wahangaike na ni watu Mungu anawapenda? Mbona wewe uhangaike na ni wewe ni mtu Mungu anakupenda? Mara mengine katika maisha yetu sisi huwa tunateresa. Gusa mwenzako mwambie unaweza ukateresa. Ili ukombozi wa wana wa Israeli ufanyike, there was instruction that was given to these people of Israel. Na sheria ilipoteremshwa, kuna kitu Mungu anachukia katika hii dunia, ya kwamba akikwambia wacha hii, wacha. Haleluya! Mungu akikwambia wacha hii, unawacha. Yeye hapendi chenga chenga, ashakwambia wacha, mimi ni Mungu wako, lakini wewe hutaki kuacha. So he gave them instruction na akawaambia kwamba mimi ni Mungu wenu, hamtakiwi kuabudu mungu mwingine. Kilichofanya waingie kwa shida ni kuwa waliacha Mungu wao wakaanza kuabudu miungu ya Amori, na walipoabudu Mungu wa miungu zingine, Mungu akakasirika na akawaacha katikati ya maadui zake. Wacha nikwambie, shida hii wana wa Israeli wanaona from the start, kutoka Misri, kutoka kwa Farao. Shida hiyo haikuwa ni Farao. Farao si yeye, si kwa yeye, yeye ndio hakuwa shida ya Wanaisraeli, wao ndio walikuwa shida yao. Kwa maana Biblia inasema Mungu akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Hebu tuangalie hii akafanya. Sasa leo akinifanya mchungaji, nani amenifanya? Akinianoint. Sasa leo akinianoint, Mungu ndo ameruhusu sasa anianoint, na akinianoint mafuta niwe mchungaji, nani amenifanya? Si ni Mungu? Sasa Mungu akafanya Farao moyo wake uwe mgumu from the start, ili wana wa Israeli wamtambue. Andika hii, kumbe kuna shida tunaweza patana nayo ama majira tunaweza patana nayo ili tumtambue Mungu. Kuna majira magumu tunaweza tukapatana nayo katika maisha yetu ili tumtambue Mungu. Hebu nikwambie, Farao alikuwa project ya Mungu ili wana wa Israeli wamtambue. Baada ya kuokolewa kwa wana wa Israeli, kuokolewa kwa wana wa Israeli kwa Farao, ni mara ngapi tena tunaona akiwaokoa? Si ni mara mingi sana. Na ni watu wangapi amewainua? Amemwinua Musa, amemwinua Joshua, amemwinua Joasi, amemwinua nani kwa ajili ya kuwapigania na kuwasaidia katika safari. Na katika Biblia hao watu Mungu alikuwa anakasirika na wao mara nyingine ni kwa sababu walikuwa wanaabudu miungu zingine. Hata enda soma Biblia yako vizuri, utapata kwamba mara mingi anapokasirika, anakasirika kwa sababu wanaabudu miungu zingine. Haleluya, haleluya. Na walipokuwa wanaabudu miungu zingine, Mungu naye anakasirika, kwanza anawaacha. Na hii ni kwa sababu hawakuwa wanamtambua Mungu, mara nyingine walikuwa wanasahau na Mungu. Haleluya. Kuna majira magumu tunaweza tukapitia, ama kipindi kigumu, ni kwa sababu bado hatujamtambua Mungu. Wana wa Israeli, Gideoni ameinuliwa, na Gideoni alitakiwa apigane vita yao, lakini yeye akaenda kujificha Kwa kijiji kupepeta ngano. And this man alikuwa ameinuliwa na akapitishwa. Sema kazi yako imepigwa stamp. It was approved by mbingu kupigana vita, lakini akakimbia. Jamaa ameenda kijijini, anaenda kupepeta ngano kule. Haleluya! Na alipokuwa kijijini, hebu sikiza hii. Thank you Lord. Shujaa ambayo ameundwa na Mungu akitoroka kwenda kujificha, mbingu huwa linamfuata hatimize kusudi lake. Umenielewa? Shujaa akikimbia kwenda kujificha, mbingu huwa linamtafuta hatimize kusudi lake. Jamaa amekimbia, ameenda kijijini pale kwa baba yake, na atakiwa apigane vita, lakini ameenda kujificha. Mbingu wakati hao wamelia, kwa sababu yule alitakiwa waokoe hako. Wana wa Israeli wamelia. Sasa ni kazi ya mbingu kwenda kumtafuta shujaa ili aamshwe. Haleluya, aamshwe na akumbushwe kazi yake. Haleluya. Kuna mashujaa hapa wamelala, na mbingu litawatafuta liwakumbushe kazi lao. Haleluya. Guza mtu mwambie kuna shujaa hapa amelala, na lazima mbingu limtafute limkumbushe kazi lake. Basi jamaa amekimbia huko kwa babake na ameenda na hao wamelia. Kwa hivyo mbingu lilichukua jukumu lao. Kumbe ni jukumu la mbingu kukumbusha mashujaa. Haleluya. Ni jukumu la mbingu kukumbusha mashujaa. Kwa hivyo mbingu likachukua jukumu lake na likaamua ya kwamba itamkumbusha Gideoni kazi yake. Na Gideoni, mashujaa wale watu huwa wanakumbusha mashujaa ni malaika. Haleluya. Mashujaa huwa wanakumbushwa na malaika. Guza mtu mwambie kuna shujaa hapa atatembelewa na malaika leo. Haleluya. Kuna malaika atakutembelea leo kwa sababu wewe ni shujaa. Kwa hivyo mbingu likatuma malaika na kumtafuta Gideoni pale kijijini, ndio jamaa arudi kwa kazi yake. Haleluya. Arudi kwa position yake. Na malaika alipotumwa alimtembelea Gideoni pale kwa baba yake na akaanza kumkumbusha Gideoni yeye ni nani, ndio ili Gideoni arudi kwa kazi yake ambaye Mungu alikuwa amemuita. Na malaika akamwelezea, hata anamwita ewe shujaa wa Bwana. Haleluya, haleluya. Kutoka leo itaneni mashujaa wa Bwana. Ewe shujaa wa Bwana. Haleluya. Ewe shujaa wa Bwana. Haleluya. Kuna mashujaa wa Injili. Kuna mashujaa wa kusimamia ibada. Haleluya. Kuna mashujaa wa kuimbia Bwana. Haleluya. Kuna mashujaa wa keyboard. Na mashujaa wakifanyika, hakuna agenda. Au angalie huyu ni mwanamke ama ni mwanaume. Kama shujaa yule aliitwa hapa afanye kazi amelegea, huwa anakumbushwa kwa kuliplesiwa na mwingine. Shujaa amekimbia kwa sababu ya vita. Jamaa ako kijijini na anatakiwa apigane vita zake, lakini yeye mwenyewe hajui. Malaika akatumwa. Kwanza nabii alitumwa awaambie wana wa Israeli na awakumbushe makosa yao, na akatuma. Alipotumwa aliwakumbusha makosa yao. Hiki ndicho kimefanya Mungu awaache kwa shida, Na akamaliza. Next, nabii wa kwanza, andika number 1. Nabii alitumwa kuwakumbusha wana wa Israeli makosa yao. Ndio ili process ya ukombozi ianze, lazima wangekumbushwa makosa yao. Haleluya. Process ya ukombozi ili ianze, lazima wangekumbushwa makosa yao. Na nabii akatumwa. Second, ule atakiwa kupigana hii vita amelala. Kwa hivyo basi atakiwa atafutwe na akumbushwe jukumu lake ambalo anatakiwa kufanya. Wa pili, malaika akamtuma. Andika namba 2, malaika akatumwa kumkumbusha Gideon kazi yake. Haleluya. Na alipotumwa amkumbushe Gideon kazi yake, mbingu baada ya Gideon kujijua, mbingu lika-approve ukombozi, wana wa Israeli wasaidiwe watoke katika ile jangwa walikuwa na wali, ili mbingu Mungu akaanza process, a secret process. Haleluya. Njia ya kisiri. Njia ya nini? Ya kisiri, ya kuwakomboa wana wa Israeli. Na alipoanza hii njia, alijua sana watu wamepitia mambo magumu. Hebu andika hivi. Wakati Bwana ameanza njia ya ukombozi ya siri, huwa anaita mmoja wetu. Wakati Bwana ameanza njia ya ukombozi ya maisha yetu, huwa anainua watu wa karibu na wewe. Hii mafundisho inanifunga, nasikia tu inanifunga tu. Haleluya. Lakini nataka kuelezea tu polepole. Naona leo nimefunga gea na ndio nimalizie, sitaki kwenda sana. Njia ya ukombozi, Mungu akianza njia ya ukombozi huwa anainua walio karibu na wewe, walio karibu na mazingira unaokaa. Haleluya. Na walioambatana na wewe kwa majira ambayo wewe uko. Tuko majira ya shida. Kwa hivyo lazima ainue mtu ako kwa majira ya shida. Haleluya. Yeye inaninyonga, ikininyonga na change. Nasema hivi, majira yale ama situation of your life, zile shida unazozipitia katika maisha yako ndio ziishe. Mungu huwa anaandaa watu ambao wako karibu na wewe ili kupigana vita zako. Wana wa Israeli wameinuliwa Gideoni kwa majira wanahitaji msaada, na Gideoni aliandaliwa kwa hayo majira ambayo wana wa Israeli walikuwa wanataka shida. Kwa hivyo Gideon aliinuliwa kwa sababu wana wa Israeli walikuwa kwa shida ili awasaidie. Sikia hii, Gideon alipata kibali kwa Bwana kwa sababu ya kusudi lile Bwana alikuwa amepanga. Na ndio maana nikikwambia kusudi la mtu ndio huwa linazaliwa. Kila mtu ambaye ameumbwa kwa hii dunia anazaliwako kwa kusudi, ndio atimize jambo fulani. Kwa hivyo nikimalizia, this is what I want to say. Mungu amekuumba kwa kusudi. Hallelujah. It doesn't matter. Haijalishi vita, haijalishi mtazamo wa wanadamu wenzako, haijalishi macho yao,
Oh yes.
Haijalishi vile wanavyokuona, haijalishi maneno yao, haijalishi vile watakavyokupangia, lakini huko katika kusudi la Bwana. Hauko katika nyumba la Bwana bure, huko kwa sababu mbingu lina kusudi na wewe, lina kazi la kufanya na wewe. In short, in other terms, sisi zote tumeitwa na tukaletwa katika nyumba la Bwana ili tumfanyie Bwana kazi. Kusudi la Bwana ni kazi yake ifanyike. Haleluya! Kusudi la Bwana ni kazi lake lifanyike. And this is what I want to say. Hebu simameni. Singemaliza hii topic na mtanisamea kwa sababu ya kuchange topic. Haleluya. Kila mtu asimame. Haya, nimesema leo siendi sana kwa sababu ya muda. This is what I want to say. Na sitaki ibada liishe bure. Kuna wengine wetu hatujui kusudi la Mungu katika maisha yetu, kama vile Gideon hako kijijini na bado hajaelewa kusudi la Bwana katika maisha yake. Naomba Bwana akufunulie kusudi lake katika maisha yako. Haleluya. Hebu sema, Bwana nifunulie kusudi lako katika maisha yangu, kwa sababu haijalishi dadi, hapa hatuangalii uzee, hapa hakuna kuangalia uzee, hakuna, ni kusudi. Haleluya. The plan that God has for you, that is what God is looking. He raised men from the slow level of his life, akiwa mnyonge na anamtengeneza kwa kusudi. Neema ya Mungu inamsukuma lina anamtengeneza. Leo hii tuko hapa kwa sababu la kusudi la Mungu, kwa sababu ya Reverend Ken alimuunda ili akuje kutusimamia na kuwe anatumika na mbingu kuleta habari njema. The reason why we are here, kama hangeitwa hatungekuwa hapa. Kwa hivyo mbingu lilikuwa na kusudi jema kwa ajili ya maisha yake, na alijua ya kwamba mwakani tarehe 21, tarehe 20 will be here and listening the word of God. Mimi kile natamani saizi, ukishatambua kusudi lako hautafata nafasi ya kukaa kwa kiti. Hiyo umesikia? Nimesema ukishatambua kusudi lako hautapata nafasi ya kuchelewa hata kwa ibada. Hallelujah. We have intercessors in this church. Now some of us, we have been praying God to restore this church. Hallelujah. And that is what he's doing. Lakini hatafanya hivyo kama bado hatujajitambua. Ni lazima you have to know who you are. Hallelujah. Hallelujah. Gideon anatoa excuse that mimi kwa familia yetu ya Manase sisi ndio maskini sana. But the excuse of Gideon does not, haimzuii Mungu kumfanya shujaa, bali bado Mungu anamfanya shujaa na anamkumbusha watakiwa kupigana. I just want you to pray. Hallelujah. This is what you are going to pray. Listen carefully. Naomba tu mnisikize. Nataka mwambie Bwana, nataka kujua kusudi lako. Ulimkumbusha Gideoni kazi yake na kusudi lake. Naomba Bwana unikumbushe kazi yangu. Ya pili, Mungu anasema niko pamoja na wewe. God knows your weakness. Anaelewa udhaifu wako.
There are some of us wana udhaifu wa kiakili na kimwili. Hallelujah. But God knows. There are some of us wanatoa reasons. Anasema baba, mimi nina udhaifu wangu. Lakini it doesn't look your weakness. Haangalii udhaifu. Ili utumike katika ufalme na kutumika katika nyumba la Bwana. He doesn't look your weakness. He knows your weakness. Hallelujah. Ndio mami uimbe zaidi. Ibada iwe ibada. Ibada iwe nini? Ibada iwe ibada. Kuna ibada ambayo si ibada. Hallelujah. Ndio ili iwe ibada. Hebu uliza Mungu, kusudi langu katika nyumba la Bwana hapa RGC Mwihoko tu ni nini? Hallelujah. Bro, ask God. Unaweza kuwa unasema wewe mimi ni mnyonge, lakini unaweza kuwa wewe ndio assistant keyboardist wa hii church. Hallelujah. Kuna mtu hapa Mungu anamwandaa. Hallelujah. Hallelujah. Give us one chorus ambayo inasema hii wimbo inaimba, najua mawazo unayoniwazia. Hallelujah. Kuna kitu mbingu linawaza kwa ajili ya maisha yako. Unaweza jiona wa kawaida na useme mimi nimekuja hapa RGC kuna kuanga na watu wawili. But that is not the intention of God. Atakuwa kwa watu wawili. Hapana. God has to just a plan, a good plan for your life. Kusudi kubwa kesho. Kuna wengine kesho zao zimebeba kesho za wengine. Gideoni hakujua kesho yake imebeba kesho ya wana wa Israeli. Kuna mtu hapa kesho yake imebeba umati wa watu na anaandaliwa kwa ajili specific. Hallelujah. Na hapa nimekuambia uzee hauangaliwi na jenda haiangaliwi. Kusudi la Mungu haliangalii jenda. Kuna mtu amebeba kesho ya wengine. Hallelujah. Only 2 minutes tumalize ibada. Ambia Mungu akuelezee kusudi lake. Na kama umesahau mwambie akukumbushe. Kama amesahau malaika watume. Tupe hiyo chorus. Ninajua mawazo unaoniwazia. Hii ngoma inaimba. There is that song. Mawazo unaoniwazia ni makuu. Ama anyone can work. Moja tu. Nikiwa nawe, tuachana na hiyo tuimbe nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe. Piga hiyo chorus and then we pray.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe nitashinda.
Na hii wimbo si tuwe.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe nitashinda. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe nitashinda. Ndani yangu, nikiwa nawe Nitashinda nikiwa nawe maishani mwangu, nikiwa nawe nitashinda, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe nitashinda, nikiwa nawe kwa kazi yangu, nikiwa nawe nitashinda, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe nitashinda, nikiwa nawe kwa huduma yangu, nikiwa nawe nitashinda, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe nitashinda.
Ukiwa na Mungu vita zote utashinda. Ukiwa na Mungu ndani yako hakuna jambo litakulemea. Ukiwa na Mungu ndani yako, hata wakipigana na wewe watalemewa, hata wakikuongelelea mabaya haitakuweka chini. He has good plan concerning your life. He has good plan concerning your family. He has great decision concerning your business. He has great future for you. I want to pray. Na nahisi ya kwamba leo nisiache watu bure. Kama kuna mahali unahisi ya kwamba wewe ni mgonjwa, naomba tu ushike na mkono mahali huko. Na kama kuna jambo unaamini ya kwamba unataka Mungu atende katika maisha yako, nataka ushike kifua yako. Weka tu mkono yako kwa kifua. Kama kuna jambo unaamini ya kwamba unataka Mungu atende katika maisha yako, weka mkono yako kwa kifua. Kama kuna mgonjwa ambao ni wa jamii yenu na ako kule manyumbani na wewe umekuja mahali hapa na unatamani apone, Yesu ampone. Yesu ana uwezo wa kutuma neno na isonge iende iponye mtu. Na naomba tu pia ushike kifua chako. As we are going to pray and believe it together, God is going to do in your life. Atafanya katika familia yako na atafanya katika kila eneo la maisha lako ambapo unataka ingililie kati. Najua wengine wetu kuna wana majira na kipindi kigumu, wengine wenyu uchumi umeharibika na ika affect maisha yenu, lakini nawaambia kwamba Yesu ana uwezo wa kurejesha kila jambo, ana uwezo wa kurejesha uchumi. Father, we thank you for this wonderful moment that you have given to us. We thank you for the opportunity. We have heard your word. We have heard your message. Ya kwamba ni lazima tujue kusudi letu, kwa nini tulizaliwa na kwa nini tuko hapa RGC Mlolongo tu, ya kwamba una mpango mwema kuelekea maisha yetu. Unajua kila mzee, mama na mtumishi ambao umepeana mahali hapa na jamii yake na kila familia ambayo imewakilishwa mahali hapa, unajua madhaifu yao na una uwezo wa kubadilisha hali ya maisha yao Bwana. Naomba Bwana, kila mmoja ana eneo anatamani uingililie kati. Naomba Bwana uingililie kati. Kuna wale ambao wana magonjwa na kuna wale ambao wana sehemu zao za kimwili, viungo zao zinawauma. Mimi naamini una uwezo wa kuwaponya Baba. Waponye Baba, ponya kila kiungo, ponya kila kiungo, ponya kila kiungo, ponya kila mwili ambao unasumbua watu wako, ponya kila familia, ponya kila familia, ponya kila biashara. Watu wako wana biashara, Ambazo wanazifanya, na ulisema ya kwamba utabariki kazi ya mikono yetu. Baba, bariki kazi ya mikono ya watu wako Bwana. Kila mmoja ana mahali, ana eneo anaofanyia kazi. Ponya kazi zao, ponya kazi zao, ponya kazi zao. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Heal their work. Ponya the place of their work. The place of their work. Heal their place. Heal their house. Heal their land. Ponya. Ponya Baba. Ponya. Ponya. Wengine wetu, mabwana zetu na mabibi zetu, tutakiwa tuwe na wao mahali hapa, lakini wengine wanaenda ziara zao ambazo hazina faida. Tunawaitisha katika nyumba yako.
The name of Jesus.
In the name of Jesus.
The name of Jesus.
In the name of Jesus.
The name of Jesus.
Tunawaitisha katika nyumba yako.
Tunawakilisha Yesu.
Tunawaitisha katika nyumba yako.
Warudi Yesu.
Wasichana wetu tunawaitisha katika nyumba yako.
Warudi Bwana.
Wazee wetu tumewaitisha katika nyumba yetu.
Oh yes.
Vijana wetu tumewaitisha katika nyumba yako.
Tuwaitisha.
We are calling them into your house.
Yes.
We are calling them.
Yes.
We are calling them.
We are calling them in the name of Jesus.
We are calling them. We are calling your sons and daughters in your house.
Yes. In the name of Jesus.
In the house.
Yes.
In the house.
Lord Jesus.
We need them.
Lord.
We need them.
Lord.
We need our husbands.
Lord Jesus.
Wazee wetu tunawahitaji. Wazazi wetu tunawahitaji.
Yes.
In your house.
Yes.
In your house.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Yes.
We are calling them.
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 There are others they are supposed to be here and they are not here because of different exes.
Yes. Yes.
We are still calling them.
We are calling them, Jehovah.
We are calling them in the mighty name of Jesus.
We are calling them, Jesus. In the name of Jesus.
I decree and declare, whoever is fighting this ministry, whoever is fighting this ministry, tunamzika, tunamchoma in the mighty name of Jesus.
Oh, yes. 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 Jesus. No.
Whoever is fighting your people, whoever is fighting your people, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunamtia moto wa mbinguni, tunamtia moto wa mbinguni, hateketee, hateketee, hateketee.
Yes, Jesus. Yes. Jesus. Jesus. Moto. Moto. Moto.
I decree and declare good health.
Name of Jesus.
I decree and declare good health to your people, to your people.
Yes. Yes.
Na nasema Bwana, watie vipawa tofauti tofauti, ndio ili watu wajue ya kwamba huko, wajue huko.
Yes. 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 Yes.
Wacha kuchipuke manabii, kuchipuke mapastors, kuchipuke ma international preachers, ma international singers in this ministry.
Yes. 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 Yes.
Tunatangaza harusi katika hii ministry in the mighty name of Jesus.
Yes. The name of Jesus. Jesus.
Tunatangaza amani kwa mtu yeyote amewakilishwa hapa katika hii boma ya RGC Mwihoko 2, hii jamii yako, hii kanisa lako.
Oh, yes.
I declare peace in their families.
The name of Jesus.
I declare peace in their work, in their place of work.
Yes.
Wengine wacha wapandishwe cheo, wacha wapandishwe cheo, watoto wako wapandishwe cheo. They have been serving you. Lift them up.
Yes.
Let them shine.
Oh, yes.
Let them shine. Let them shine. Let them shine in the mighty name of Jesus, your sons and daughters,
Oh, yes.
the servant of God in this ministry, let him shine.
Yes. Oh, yes.
Let him shine.
Yes.
Let him shine.
Yes.
Let him shine.
In
Let their family shine.
the name of Jesus.
Let their family shine.
In the name of Jesus.
Let the ministry in them shine.
Yes.
Let the ministry in them shine.
In the name of Jesus.
Strengthen them.
Oh, yes.
Put power on them.
Thank you, Jesus.
We decree and declare power in their life.
Oh, yes. Yes.
We decree and declare.
Oh, yes.
Hakuna kulemewa tena.
Yes.
It is the good work that we do.
Yes.
Appreciate God.
Yes.
Kila mtu apige Bwana makofi. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus, we pray and believe. Amen. Karibu mchungaji.